Banaye, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Mbuyuni TV? Hii leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Kuna miongoni mwa stori ambayo inaendelea kuvuma kwa kasi, moja ya video ambayo inaenda viral sana, ambayo inamhusu mchungaji mmoja ndani ya jiji hili la Dar es Salaam ambaye majina yake yamehifadhiwa kwa mujibu wa sheria na usalama zaidi. Wakati huo bana, moja video ambayo ameitoa akiwataja viongozi ama wasanii, akiwataja hasa wasanii kuwa ni kioo cha jamii. Sasa imegeuka yeye kasanua kwamba wamekuwa vioo vya jamii. Hebu tuende tukamsikilize kwa makini zaidi.
Yes.
Yaani unashangaa, unaona kwenye mkutano, unashangaa wasanii wote. Sisi tuna wasanii kweli Tanzania? Yaani hawa kweli ni wasanii kwa jina la wasanii. Wakati nasoma shule ya sekondari, si shule ya msingi, tulikuwa tunaambia nini kazi ya msanii? Msanii ni kioo cha jamii. Siku hizi hawa wasanii bwana, si wamekuwa ni nini cha jamii? Hawa sio vioo, ni vyoo. Yesu asifiwe sana. Wasanii wa sasa badala ya kuwa vioo vya jamii, tubadilishe, sio vioo, weka wai paliwe ni vyoo vya jamii, kwa sababu hakuna ambaye anasimama hata wanajua kweli.
Vyoo. Yes.
Maana ya msanii ni mtu ambaye anasimama upande wa haki.
Ndio.
Upande wa haki bila kuogopa. Ninajua ukisimama upande wa haki una gharama.